Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma Bwana Kaspar Mmuya ameendelea na ziara yake ya kikazi ya ukaguzi wa miradi na kuongea na watumishi kwa lengo la kujitambulisha katika halmashauri za Mkoa wa Dodoma, ambapo Machi 28, 2024 ametembelea Halmashauri ya Wilaya ya Dodoma Mjini. Kufuatia uzinduzi wa kampeni ya Kero Yako Wajibu Wangu, Bwana Kaspari ameendelea kuwasisitiza watumishi kuwa na wajibu wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi kwa nafasi zao, ambapo amesema hayo katika kikao chake na watumishi wa halmashauri hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Umonga jijini Dodoma.
Nimeleta hapa ni kuja kujitambulisha. Mimi kama mtendaji mkuu katika ngazi ya mkoa nimeona ni busara kabla sijaanza kufanya kazi ni vizuri tufahamiane, niwasikilize wenzangu, ni changamoto gani ambazo mnazo ambazo tunasema ni kero yako wajibu wangu mimi, na wewe useme hivyo hivyo, kero za wananchi ni wajibu wako. Kwa hiyo tupeane hizo changamoto ambazo zinavuka mpaka ngazi ya katibu tawala wa mkoa, mimi nizichukue, kama nitazishusha tena chini au nitashughulikia mwenyewe, nitashughulikia. Kama hivi nilivyosikia kuwa kupandishwa kwa hadhi ya idara, ya kitengo kuja kwenye idara, nimesikia na bahati nzuri jana wamejibu. Simesema nyinyi kazi yenu kuangalia vibali kwenye ujenzi, si ndio? Kwani ukiangalia vibali kwenye ujenzi sheria sinazifahamu? Kwa hiyo lazima awe amepanda miti. Sasa anzeni hapo, hata kabla hata kibali hicho mtu hajajenga, kwani miti sipandwe tu? Si mnafanya usafi nyinyi? Kwa nini msihamasishe kwenye viwanja ambavyo havijajengwa, huyo mwenye kiwanja yule atafutwe na miti afanye nini? Apande. Amfanye hivi. Hiyo ni tekniki ya pili. Ya kwanza kutumia vibali. Ya pili, program za usafi na uwepo wa viwanja ambavyo havijajengwa, waanze kupanda miti. Shida ni nini? Haya, nafahamu viongozi wetu wakuu wana mipango mizuri sana ya kujenga barabara kwenye mji wetu wa Dodoma. Yawezekana kuna barabara kuu hizi zinazoingia na kutoka Dodoma zina mipango ya kupanuliwa. Inawezekana tukapanda miti kule ikawa ni changamoto, lakini mtaani hatuwezi kujua. Mbona mipaka yetu ya nyumba mnaifahamu? Si mpaka unafahamu? Kwa nini tusipande miti? Mimi nafikiria iwepo siku moja Dodoma awepo kiongozi ambaye atakuwepo, aanze program ya kukata miti, kupunguza. Baada ya sisi tuliokuwepo ndani leo 220 kujumlisha 41 kujumlisha management hii kujumlisha na RS wote tuliokuwepo leo tumepanda miti kwa fujo, kesho na kesho kutwa kuna program ya kukata miti. Inawezekana. TFS iko hapa, mkurugenzi, tuongee na TFS watupatie miti bure, hata kama kwa hela tujue, lakini watupatie programu hizo bure. Na uzuri kuna miti Dodoma inaota hata kwa kutumia maji kidogo. Na mwaka huu Mungu ametujalia Dodoma tupe nini? Tuna mvua nyingi, ardhi yetu na maji mengi, tukipanda itatusaidia. Kuna miti maji ile inaota vizuri sana na inahimili maji, ni ukame. Kwa nini tusipande? Viongozi wenzangu wa mtaa, nazungumza nikiwa na uchungu mkubwa sana hili jambo. Naomba mnielewe. Kama kuna sehemu ambayo ya kuboresha mazungumzo yangu, nitatoa nafasi hapa ili muweze kuboresha, tuondoke moja, yani tuondoke kwa pamoja kuwa tunaenda kusimamia upandaji wa miti.
Vile vile ametilia mkazo suala la kuongeza ufaulu mashuleni, kuondoa utoro kwa wanafunzi, upandaji na utunzaji miti, mahusiano bora mahala pa kazi, uwajibikaji katika kila ngazi alionayo mtu. Aidha, katika tawala za mkoa amekagua miradi tofauti ikiwemo mradi wa ujenzi wa madarasa 8 na matundu 10 ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 5 katika shule ya sekondari Mtumba iliyopo kwenye kata ya Mtumba ambayo ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 201. Mradi mwingine ni ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa na matundu 10 ya choo katika shule ya sekondari Zulu iliyopokea kiasi cha shilingi milioni 201 na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya iliyopokea shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa maabara, jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la mama na mtoto, jengo la mionzi, jengo la dawa, jengo la kuhifadhia maiti na kichomea taka. Juliet Yustad, Ngasa TV.